Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Juma Homera ameitaka idara ya ardhi mkoa wa Morogoro kuimarisha udhibiti na ufuatiliaji wa watu wanaojihusisha na utengenezaji wa hati feki za ardhi, akisema baadhi ya matapeli hufungua ofisi zisizo rasmi katika maeneo ya vichochoroni na kutengeneza nyaraka bandia na kuwakabidhi wananchi wakijifanya hati halali, hali inayokuja kubainika baada ya kuwa wananchi hao tayari wameshaibiwa. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa zoezi la utoaji wa msaada wa kisheria bure mkoani hapa, Dr. Homera amesema ni muhimu kwa idara ya ardhi kutumia mifumo ya kisasa ya kiintelijensia na ufuatiliaji ili kuwatambua na kuwadhibiti wahusika mapema, hatua itakayosaidia kuwalinda wananchi dhidi ya matapeli na kuongeza imani ya jamii kwa mifumo rasmi ya usimamizi wa ardhi.
Mjitahidi sana kufuatilia watu wanaotengeneza hati feki, wanawatapeli watu. Utakuta watu wanatengeneza viofisi vyao vinakuwepo tu vichakani huko, inaitwa vichakani. Anakaa anatengeneza hati feki, alafu utakuta kwamba anajifanya kwamba hii ndio hati yenyewe, anaenda kumkabidhi mwananchi. Kumbe ukienda kucheki kwenye mfumo sio hati halali. Matokeo yake wana mwananchi anakuwa mshaidiwa. Kwa hilo nalo ni vyema kutengeneza intelijensia ya hali ya juu sana kuweza kujiridhisha na jambo hili. Others niwapongeze sana Morogoro kwa kweli, kama migogoro 10 mnapokea, 8 mnasolve, inabaki miwili ambayo inaendelea kutatuliwa, maanake ni mafanikio makubwa sana.
Msisitizo wa serikali ya mkoa ni kuongeza usimamizi wa karibu wa kisheria, ikiwemo kuwabaini na kuwachukulia hatua watu waliokuwa wakichochea migogoro kwa maslahi yao binafsi, huku mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Morogoro, Mhandisi Joseph Masunga, akiwataka watoa huduma wa ardhi na kisheria kuendelea kutoa huduma zenye uaminifu, uadilifu kwa kuzingatia sheria.
Mtu anatengeneza mgogoro wa ardhi kwa sababu una manufaa kwake, lakini una dhiki kwetu sisi, una karaha kwa watu wengine wote, kasoro yeye anaotengeneza. Sasa Mheshimiwa Waziri, tulichofanya tumeacha tu kuendekeza watu wa namna hiyo, lakini pia tumekuwa tunawashughulikia sana. Mtu ambaye anatengeneza mgogoro wa ardhi ili kuwatia dhiki wenzake, huyo sio mtu wa kukaa na kumchekea. Tunashukuru Mheshimiwa Waziri kwamba migogoro ya namna hiyo imetupungua sana, bado tunayo, lakini imetupungua sana. Mheshimiwa Waziri, hiyo pia inaendana na uwekezaji mkubwa ulioweka huko kwenye sekta ya kamishna ya ardhi ambayo wanafanya mambo kidijitali zaidi na kuondokana na ile mambo ya mafaili mafaili na mambo ya kuchonga chonga.
Na imani kwamba washiriki wote mlioko hapa mtakuwa mmenufaika na hiki ambacho mmekiona katika mabanda haya. Niwaombe tu muendelee kutoa huduma nzuri ya kuaminika, hususan katika kutatua changamoto mbalimbali za wananchi katika maeneo ya ardhi na maeneo mengine ya kisheria ambayo wananchi wengi wamekuwa wakihangaika nayo kwa kutokujua aanzie wapi au taratibu zenyewe zikoje mpaka kufikia kile ambacho anakihitaji.
Nao baadhi ya wananchi waliojitokeza katika kliniki hii wameeleza mtazamo wao juu ya masuala ya ardhi.
Chanzo chake kikubwa cha hii migogoro ya ardhi nafikiri ni masuala ni kuhusiana hasa viongozi wetu wa mkoa, viongozi wa wilaya, viongozi wetu wa kata, kwa sababu hawafuatilii kwa undani juu ya haya mambo. Sasa serikali inakuwa inasababisha hii migogoro kwa sababu ya kuchelewa kutimiza zile ahadi zake anazozifanya kwa wananchi, na hii ndio chanzo kikubwa cha watu kulalamika kila siku.
Tamasha kama hili la sheria, sio sheria tu, matamasha mengi ya sheria mbalimbali, wizara mbalimbali, tunaomba mtutembelee sisi wananchi wa Tanzania mikoa mbalimbali kuja kusikiliza kero zetu, matatizo yetu, ili yaweze kutatuliwa kwa ukaribu.
Uzinduzi wa zoezi la utoaji wa msaada wa kisheria bure mkoani Morogoro ni sehemu ya utekelezaji wa vipaumbele vya serikali katika kuimarisha upatikanaji wa haki kwa wananchi. Zoezi hilo linalenga kusogeza huduma za haki karibu na wananchi, hususan makundi yenye uhitaji mkubwa wa msaada wa kisheria, ili kuhakikisha haki inapatikana kwa wakati, kwa usawa na bila vikwazo. Kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Jackson John.